Ni temu nyingine tena tumekutana darasani, nyingine tena kinachotufanya kwamba tuwe na nuru, tuna enjoy, tunapendeza, tunafurahi ni katika swala zima la kutombana. Sidhani kama kuna mtu akikosa swala la kufanya mapenzi kama anakuwa na furaha. Sidhani kama kuna mtu wa namna hiyo. Hatuwezi kuenjoy katika swala zima la kutombana kama tutakuwa tumekosa vinogesho au vichocheo ama vichombezo ambavyo vinaweza vikakufanya kwamba mtu akasema ni yani huwa nikitombana na fulani huwa na enjoy sana. Kwa hiyo leo nitakwenda kukwambia aina ya vichocheo ama vichombezo ambavyo vitakufanya kwamba uweze kutengeneza mapenzi yako. Umeona? Ili mtu awe na nyege na uume uweze kusimama vizuri na aendelee kuifakamia hiyo kuma yako vizuri, ni lazima kuwe kuna vinogesho ama kuwe kuna vichocheo. Hatuwezi kuwa ni watu wenye kuenjoy katika kutombana kama tutakuwa na udhaifu katika kufanya mapenzi. Hii inamaanisha kwa wale ambao huwa wanakosa radha ama wanakosa namna ya kuweza kuandaana katika swala zima la kufanya mapenzi. Sasa ili uweze kuenjoy na uweze kufurahi katika swala zima la kufanya mapenzi na kujikuta kwamba unamtamani mwenzio mara zote na wakati wote na kuona kwamba hakuna mwingine zaidi yake, basi endelea kuwa pamoja na mimi katika sehemu hii hapa, kwa sababu nitakwenda kukujuza na nitakwenda kukufunza vitu vingi ambavyo huenda kwa namna moja au nyingine kwamba ulikuwa huvijui ama ulikuwa unavifahamu kabisa, na wakati mwingine unaweza ukawa unavifahamu lakini hukuwa huvizingatii. Hatuna muda wa kupoteza. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutakwenda kukutajia aina ya vichombezo ambavyo vitakwenda kukusaidia katika yule ambaye unafanya naye seksi au anaendelea kutamani kuendelea kuwa na wewe. Naamini kwamba sio wanaume wote ama wanawake wote ambao wamepata nafasi ya kuzungumza ya maneno. Naamini katika swala la maandalizi kwamba kila mtu anafahamu. Sasa baada ya maandalizi, sasa mwanaume anapoingiza uboo kwenye uke, kuna kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Uboo uendelee kusimama vizuri. Hii moja kwa moja nitakwenda kuwagusa zaidi wanaume, kwa sababu wanaume walio wengi unakuta mara nyingi katika sex unakuta kwamba ni watu ambao wako yani kimya tu, ni kwamba wala hawapendi kuonyesha ushirikiano, kiasi kwamba unakuta kwamba mwanamke anajituma na katika nyonga, Yani anajitahidi sana katika swala zima la kutombana, lakini unakuta mwisho wa siku anashindwa hata kukojoa, kwa sababu wanaume ndo tunakuwa tatizo. Sasa unachotakiwa kufanya mwanaume, hakikisha wakati unamtomba mwanamke wako, wakati unaingiza ule uboo vizuri kwenye uke, umeona, unamwambia, unamuuliza mpenzi wako, baby, leo nikukojoree mabao mangapi? Kwa hiyo hapo unakuta kwamba mwanamke anaenjoy na kufurahia kwamba unaweza kukuta sasa anakuambia, oh baby, nitombe mabao matatu, najisikia raha. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke hata kama alikuwa amebana miguu yake, sasa unajikuta kwamba anajiweka vizuri na anajitanua, unakuta kwamba anaenjoy zaidi katika kufanya mapenzi. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba Wakati mwingine mwanaume unatakiwa kuwa unajituma na unakuwa unazungumza kile ambacho unahisi kwamba unataka mwanamke akufanyie. Kwa unaweza ukamwambia kwamba mwanamke kwamba oh baby, ongeza kukatika, nikatikie, okay, fanya hivi, yani hivyo. Kwa unakuta kwamba hata mwanamke pia yani anajiachia kiasi kwamba unakuta kwamba naye anasema kwamba oh baby, kojoa polepole, ingiza kichwa tu peke yake hivyo. Yani ukifanya hivyo ni kwamba yani utajikuta kwamba unapata radha ambayo itakusaidia uweze kutombana vizuri, na kwamba mwanaume au mwanamke anasema kwamba yani anakaa kijiweni anasema kwamba mapenzi kitu gani bwana, basi ujue huyo kwamba hajawahi kupata mwanamke mwenye kujua kutombana au mwanamke mwenye kuweza kuzungumza hivyo, basi ujue kwamba huyo pia hakuwahi kupata mwanamke, hakuwahi kupata mwanaume mwenye kuweza kumtomba na kumfikisha vizuri. Katika swala zima la kufanya mapenzi inabidi tushirikishane. Unakuta kuna wakati mwanamke anakuambia oh baby, unajua ubo wako ni mzuri sana, sijawahi kukutana na ubo wa mwanaume kama wewe. Hebu vuta picha kwa wewe mwanaume, Unakutana na mwanamke wa namna hiyo, Unajisikiaje? Nafikiri kwamba ni lazima uta relax katika swala zima la kutombana, na hata wakati unakojoa basi utajikuta kwamba una relax, kwa sababu kuna wakati unakuta kwamba mwanaume wakati wa kukojoa yani anajikaza, yani nini, hayo sio mapenzi. Lakini unakuta mwanamke anajua kukubembeleza kiasi kwamba anakwambia oh baby, jiachie baby, bao lako tamu baby, umeona, yani kiasi kwamba yani hata wewe mwanaume ukikaa yani unajihisi kabisa kwamba aise, kumbe wa kukojoa ni kutamu sana. Na hakika mimi nakuthibitishia kwamba ni kweli kukojoa ni kutamu, kukojoa ni kutamu, na hasa ukikutana na mwanamke mwenye kuweza kujua kukukojoza. Katika swala zima la kufanya mapenzi, ukikutana na mwanamke ambaye yani asikuite baby zikawa nyingi sana, baby, honey, umeona, dear, sweet, zisizidi sana. Kwa nini zizidi wakati mnatombana? Akuite jina lako. Hebu mtu akuite jina lako. Kikuita jina lako yani unajikuta kwamba unajifeel, unahisi kiasi kwamba yani mpaka unajiachia. Kuna baadhi ya wanaume hawajawahi kujua au kuona wanawake zao wanakojoa vipi, na unakuta mwanaume wa namna hii amekaa na mwanamke wake zaidi ya miaka 5, lakini hakuwahi kumuona akikojoa na wala hajui mwanamke wake anakojoa vipi. Sasa mapenzi yanatakiwa kutengenezana, mapenzi yanatakiwa yani, unajikuta kwamba unafika katika hatua nzima ya kukojoa, Mnashirikiana, unakuta kwamba mtu anakushikilia, oh baby nakojoa, yani kiasi kwamba unajikuta kwamba unakojoa hauna hata stress. Asilimia kubwa ya watu walio wengi katika swala zima la kufanya mapenzi, unakuta kwamba mtu anafanya mapenzi mpaka anafikia hatua ya kufikia mshindo, bado ana stress. Sasa ukifanya mapenzi kwa staili ya namna hii ambayo mimi niliyokuelekeza hapa, utajikuta kwamba unapata hamu ya kufanya mapenzi na utajikuta kwamba unakojoa pasipokuwa na stress za namna yoyote. Mapenzi ni kuenjoy, mapenzi ni kufurahi, na swala la kutombana ni zuri sana na tulizingatie. Hata kama tutakuwa tuko busy kiasi gani, tusiache kutombana na tulizingatie swala zima la kutombana. Tutombane, ya tutombane, nasema tutombane.